Tamani urudi tena ukanipe baby.
We, utaganda hapa.
Sema naogopa kakako akinikuta.
Afu kweli.
Leo siku ya tatu leo sijatoka.
Ila leo anarudi jioni.
Jioni. Lakini si unaona saa hizi bado kidogo.
Kwa hiyo
Mimi naona kama niondoke siku nyingine. Kakako si anapenda kusafi safi, akisafiri tena atakuja.
ah bwana.
Kweli baby, fanya hivyo.
Baby nitakumisi.
Nitakumisi pia baby. Sema kakako akiondoka tu niambie tena nije. Si anapenda kusafi safi.
Kwa mpaka aondoke.
Hey, sasa sipoondoka mimi nitakujaje? Au nataka ndo wale alioje waanze kunificha chini ya uvungu? Sasa baby, mimi nataka kuondoka.
Ah.
Unanisindikiza au unaondoka mwenyewe?
Yeye nakusindikiza unaanzaje Eh.
Unanisindikiza? Tangulia sasa, mimi si unajua mgeni hapa. Nimekaa ndani siku tatu.
Kwa hiyo sawa.
Ushapasahau.
Haya.
Hujasahau kitu?
Karibu mjomba, karibu. Karibu. Vipi mjomba, karibu. Tatizo nini? Wale toi tu bwana mjomba, karibu. Karibu bwana. Ndio mjini huku. Ndio mjini bwana, karibu. Karibu. Wale vidoli tu. Karibu bwana. Ah, mjomba. Kule kote kwangu kule, unaona ile? Ile nayo ya kwangu nimepangisha ile. Eh. Siwema. Siwema. Siwema.
Be!
Siwema. I miss you sister. Karibu. Karibu. Karibu kaya. Vipi za hapa?
Salama.
Kwema.
Shangazi ya jambo.
Ajambo.
Wote huko wazima.
Wote wazima, hata kunipigia simu.
Ah, wewe ndio umekosea. Sasa ungeniambia kama unarudi mimi hapa ningekuandalia.
Hamna, si unajua sasa hivi mambo ya wazungu surprise.
Vipi uko mashamba?
Chong, kaa kwenye kiti. Mbona kaa chini?
Kaka umemtoa wapi?
Huyu unampata yule mzee Nyango kule kijijini?
Nyango mzungu.
Eh, huyu ndio yule mwanae sasa.
Ehe. Kaja kufanya nini hapa?
Ah, dada. Nimemleta bwana hapa kutusaidia kazi za nyumbani nyumbani hapa, kukata majani, kuchota maji. Si unajua unapata shida sana dadangu. Si unajua ninavyokupenda. Sema. Usijali bwana. Sawa? Huyu ni dada yangu, nitamuelekeza sawa? Usijali, lete mfuko. Mimi nakuja sasa hivi. Chong. Vipi?
Hamna bosi, nilikuwa mbali kweli.
Maua mpaka sasa hivi hajamwagiliwa maji, unafanya nini hapa?
Ila umeme ulikatika bosi. Sasa maji nasubiria umeme urudi nipandishe matenki.
Jeneta silipo pale kuonyesha.
Nishasahau bosi.
Sasa tuache hayo. Mimi natoka naenda kazini. Hii gari hapa nakuachia funguo, utaisafisha ndani afu funguo utaweka mezani pale, sawa? Haya.
Sawa.
Uangalie na nyumba, milango, kila kitu, asiingie mtu yoyote zaidi yangu mimi na dada yako pale.
Sawa sawa bosi, sawa.
Sawa?
Ila dada si yupo ndani?
Yuko ndani pale, sawa?
Ah.
Haina shida. Utoe na juu, sawa?
Ah, sawa sawa. Mimi ningekuwa na hela zangu mbwa ningekuwa na mtuma yule mbwa yule. Shukuru Mungu tu nimeumbwa maskini. Wewe.
Nini?
Unaenda wapi?
Wewe nani kwani?
Unahusika na nini kwenye hii nyumba?
Niache niingie.
Yaani wewe unijui mimi vizuri kwenye nyumba, hujui mimi nani hawa?
Ungenijua mimi usingenizuia wewe, nakwambia wewe.
Unacheza na watu kwenye nyumba za watu utaumiza na watu.
Hilo sio tatizo.
Koma tena ukome.
Nani?
Lu ni mchezaji mpira wa Ulaya. Tabia imeanza lini kufikia gani wangu? Wewe Mungu akazako getini kubweka bweka.
Wo.
Baby njoo. Rae.
Mlinzi wewe.
Weusi ule.
Takuja si hata timing zangu ya upo. Nitakachomfanya huyo.
Wewe unasemaje?
Hamna kitu.
Unataka kazi utaki? Sura mbovu kufa ufi.
Kuna hivyo hadi yangu bado. Kama nitoa jasho lakini kana chambaka.
Baby. Kwa nini unapenda kila siku tu tunaishi maisha haya kaka yako anatufanyia anapofanya sio fresh? Wewe unaona tumfanyaje huyo?
Yaani wewe acha na nibana ni kiasi kwamba ninashindwa hata kuwa na uhuru yani. Sijui hata nifanyeje.
Yaani hatu enjoy kabisa, mara tumefanya kidogo, tunamuogopa atakuja. Yaani hapa tunakaa kwa wasiwasi.
Mtu la kitu mfanye ili wote mlizike. Mnafanya kwa wasiwasi hata rudi hata rudi hapa hata rudi hapa mimi hata sipendi uko baby unanishauri nini?
Tunakaa tumwekee sumu tu tuliue au tulichome kisu. Tukichoma kisu litatuona, bora tuweke sumu.
Kweli eh? Afu nikimua yule unajua nyumba yote itakuwa ya kwangu.
Chukua pale nyumba we.
Eh.
Tuna yote inakuwa ya kwetu.
Eh, kwa sababu mimi nipo mimi na yeye, mama kafa, baba kafa, tuna hata ndugu.
Itakuwa vizuri baby, tufanye hivyo basi.
Kwa hiyo
Unamtilia hata kwenye maji ya kunywa, sumu unaikoroga koroga unampa kinywa tu kaondoka.
hivi sumu ya mende na sumu ya panya ipi na uharaka?
Ya sumu ya panya mende ya kukausha, ya panya ya kukausha ile anakauka tu.
Na ubonge ule.
Dakika 0 ile anakauka.
Kwa hiyo sasa hapa inauza shilingi ngapi? Si buku tu hapo na.
1000 tu.
Nenda basi kanunue kabla hajarudi.
Mimi naenda kununua nakupa, unaweka kwisha kazi.
Ndio mimi nakupenda baba.
Yaani baby tutafly wenyewe, tutaenjoy.
Sana.
Wewe subiri uone.
Basi nienda baby.
Haya. Ngoja mimi niondoke baby, asije akarudi. Sasa mbwa. Baadaye. Ah, sijazuia.
Mwezi 40 ipo dai utanasa. Unajua eh?
Kaka.
Oh, niambie.
Naona upo.
Nipo karibu.
Nakwambia basi kila siku nifundishe na mimi nakusaidia utaki.
Huwezi kufanya hii kazi kama sio mwanaume.
Kwani mpaka mwanaume ndo unafanya?
Yeah, zina changamoto nyingi sana.
Ah, kaka.
Yeah, wanawake zinawapa tabu sana hizi.
Kweli?
Yeah, kweli. Ushawahi kumwona director mwanamke?
Sijawahi sikiaga.
Ndio wewe mwenyewe ushangae.
Kaka leo sina bando.
Una bando?
Eh.
Kachukua tu pale kwenye pochi mezani.
Kaka masiara wewe.
Kachukue, kuna 30,000 pale itajengwa tu ya mwezi mzima.
Ah, nikajua nikachukue bando.
Una masiala sana eh. Unachelewa?
Hamna kaka.
Chongi. Chongi.
Bibi.
Kwa umekuja kulala hapa eh?
Hamna, kuna vitu nilikuwa nawaza.
Hebu njoo kwanza ndani mara moja, kuna kazi nataka nikupe. Sasa hivi.
Sawa. Niambie mama.
Yaani leo sijui najisikiaje, yani mwili wangu yani umepoza poza kwa mimi nataka unifanyie massage kidogo. Embe kwa Kiingereza mengo.
Mimi mambo hayo sitaki.
Wewe usiniambie hivyo. Tena usiniambie hivyo. Yaani usiniambie kabisa kabisa. Unanikanda unikande?
Nakukanda.
Ah, hapo sawa. Unasemaje?
Nakuja, si ndo nakuja, ndo nilikuwa nakuja.
Ah.
Naanza wapi?
Anza popote pale mama. Bwana nikande vizuri. Ah. Na kwenye kiuno.
Kiuno.
Eh.
Mtihani ushapiga shilingi stars.
Unasemaje?
Ndo nakuja mama, ndo napanda huko.
Ah.
Mdogo mdogo. Hapo.
Sogea juu kidogo.
Juu hapo hapo.
Bwana nikande vizuri.
Si ndo nakanda kwani mshikana.
Ah. Wewe unanikandaje hivi unaniumiza?
Ngoja nikande.
Ngoja nigeuke na huko.
Na mimi kule getini hakuna mtu madam.
Kuona tena kazi hutaki?
Kazi nataka sema getini napo.
Haya, kwanza kazi yangu.
Hapo hapo.
Ah, njoo kujua. Kaka!
Ngoja niache kwanza, niache kwanza. Ngoja.
Kaka!
Kuna nini?
Kaka!
Chongi. Nini unafanya hicho? Eh?
Hamna kitu.
Chongi.
Kaka alikuwa ananibaka.
Unafanya nini? Ndio kazi iliyokuleta huku?
Sijafanya kitu.
Eh?
Sijafanya kitu.
Unafanya nini hapa? Simama. Njoo hapa.
Ananisingizia tu.
Mimi nilikwambia kaka, mimi nilikwambia
Njoo hapa. Unafanya nini? Eh?
Ananisingizia tu, ananisingizia.
mimi.
Nini unafanya? Umezamiria kweli ama
Hapana kaka, unataka kunibaka. Mimi nimekwambia mimi hapa mimi mtoto ajabu.
So kweli ananisingizia tu.
ndicho kilichokuleta huku? Eh?
Sio kweli, sio kweli ananisingizia.
Na hiyo simu ya nani hapa? Pokea hiyo simu. Pokea mshenzi wewe.
Baby ushamwekea sumu wewe kashakufa eh? Yaani wewe unamuua kama nilivyokuambia. Haiwezekani kabisa akawa anatunyanyasa sisi. Tunashindwa kuenjoy. Yaani tilia sumu afe kama tulivyokubaliana, sawa?
Unataka kuniua?
Hapana kaka, hapana.
Eh? Nini unataka kunifanyia? Mimi nawe si ndugu? Unataka kuniua kisa mali? Eh?
Kweli alikuwa anataka kukuua.
Kakwambia nani wewe mbona kwa hivyo mbea?
Siema. Kelele huko!
Na kusema ukweli mi mambo yote najua.
Mbavu.
Alikuwa na mpenzi wake, walikuwa wanapanga wakuwekee sumu.
Ah, Mungu kaka Mungu.
Wakuwekee sumu. Na kuna siku
Ni kweli kaka, nilishiriki mambo yote ili nilikuwa nipate mali.
Kwa nini unafanya hivyo? Eh?
Ni tamaa tu na bwanangu ndo ananishawishi.
Ulikuwa uli?
Nakula, navaa.
Uvai? Nini shida sasa?
Tamaa tu zilinipoza kaka yangu, nisamehe.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
4 5 2 4.
Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa.
Ni usa.
Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya.